Zuena, nimezipata taarifa zako. We mwanamke ni mshenzi. Uwi, Sudi, nimefanya nini mpaka unilambe mkofi mkubwa kiasi hiki? Nimekufanya nini we mwanaume? Hujui kinachoendelea sio? Au unajizima data? We unawezaje kuingiza mchepuko kwenye nyumba yangu? Sasa leo mimi nakupa talaka, uende huko huko kwa huyo mjinga mwenzio. Sudi, ni nani kakwambia huo ujinga? Yaani mimi niingize mchepuko kwenye nyumba ya mme wangu kweli? Sudi, wewe unajua ni jinsi gani nakupenda mme wangu. Mimi siwezi kufanya huo ujinga, wamekudanganya. Hapana, Sakina mimi hawezi kunidanganya hata siku moja. Ni bora wangekuwa majirani wengine, lakini Sakina yeye ndo kakufumania hapa na mwanaume, tena mchana kweupe. We mwanamke huna aibu. Sudi, ni kweli Sakina amenikuta hapa na mwanaume, tena hapa hapa sebleni. Hilo siwezi kukataa, lakini yule mimi sio mchepuko wangu. Yule kaka wa watu ni mfanyabiashara, anauza vijora. Kweli nimeamini mdogo wako Sakina hanipendi Sudi. Anajua kabisa mimi siwezi kukufanyia hivyo, ila kaamua nisingizie huo uchafu. Unajua unanichanganya sana wewe mwanamke. Siku nyingine akija huyo mwanaume mkae nje, sitaki aingie humu ndani. Yaani sitaki mwanaume yoyote aingie kwenye hii nyumba. Sawa mme wangu, mimi nimekuelewa. Na vipi kuhusu pesa niliyokuagiza umpatie Sakina? Kwa nini hujampa? Mme wangu, yule kaka aliyekuja hapa alikuwa ananidai pesa yake 20,000. Kwa hiyo ile pesa yote nimelipa deni. Ile pesa sijakupa kwa ajili ya kulipa madeni. Mbona hujielewi we mwanamke? Zuena, sitaki haya mambo yajirudie tena. Mme wangu, hayatajirudia tena. Samahani binti, Zai leo yuko wapi? Mbona sijamuona akifanya usafi chumbani kwangu? Siku kama hizi huwa ni mapumziko kwake, hivyo hubaki tu nyumbani kwao. Naomba unipeleke nyumbani kwao. Mama, unaonekana una kansa ya ubongo, na kwa hali ilipofikia, kwa kweli inaonekana kabisa ni ngumu kwa wewe kupona. Nilijua tu kwamba huu ugonjwa sasa hivi utakuwa mkubwa, maana niliambiwa nina hili tatizo toka ningali binti mdogo. Pole sana mama, nitakupatia dawa hapa, hizi zitakusaidia kuongeza muda kidogo wa kuishi. Samahani, kwa hali hapa ilipofikia daktari, nakadiriwa kuishi siku ngapi kuanzia leo? Kwa kweli mama, japo si vizuri sana kukueleza haya mambo, ila ngoja tu nikwambie ukweli. Yaani kuanzia leo una miezi 9 au mwaka mmoja ya kuishi kwa makadirio ya kitaalamu. Sakina, naamini leo utakuwa na jibu sahihi la kunipatia, maana nimekupa siku nzima ya kutafakari. Bazo, mimi nimekubali tuwe wapenzi. Da, nashukuru sana kwa jibu lako zuri Sakina. Kiukweli mimi nakupenda sana we binti. Nakupenda pia Bazo, ila kuna kitu kimoja nakiogopa sana Bazo. Nyie wanaume mna tabia moja, nikishakupa mapenzi ukaridhika, unaniacha unaenda kwa mwanamke mwingine. Mimi unaniona sina thamani tena. Hapana, mimi sina tabia hiyo Sakina, na ili ujue kwamba mimi sipo kwa ajili hiyo, nipo tayari kusubiri hadi tuoane. Mimi nakupenda kutoka moyoni, siwezi kukufanyia hivyo. Karibu sana Boaz. Asante sana Zai, hakika nimemisi sana uwepo wako, nikashindwa kuvumilia, nimeona ni bora nije nikuone nyumbani kwenu. Asante sana Boaz, mimi pia nilikumisi, lakini Malikia Mariam hataki kabisa kukuona upo karibu na mimi. Huoni kwamba unanitengenezea mazingira hatarishi? Zai, yani kwanza ningejua kwamba hapa kijijini kuna mwanamke mzuri kama wewe, nisingekuja kwa ajili ya Mariam, ningekuja kwa ajili yako. Mimi nakupenda na nataka ufahamu kwamba mapenzi yangu yote yamehamia kwako sasa. Yaani si wazi kabisa kuhusu Mariam. Sasa itakuwaje malikia wangu akijua? Nina miezi 9 tu ya kuishi. Itabidi niwatafute watoto wangu popote walipo niwaombe msamaha. Siwezi kuondoka kwenye hii dunia nikiwa na mzigo mzito wa dhambi kama huu. Jua mapenzi ni ya wawili baby, asije watatu akayaribu. Karibu sana kibibi nyumbani kwangu. Asante sana baby, yani leo nimefurahi kweli baby kunileta nyumbani kwako. Ngoja niwagongee hawa mbwa tufungulie mlango. Leo tunalala hata sebuleni baby, si ndio? Mimi nalala popote mpenzi wangu, ili mradi tu ni enjoy na wewe. Asumani mme wangu, ndo unarudi sasa hivi?
Na hiki kibwengo unakipeleka wapi? Bitunu mke wangu, si kibwengo huyu, ni mke mwenzako. Asumani, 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 nimekutaja mara tatu. Msiniletee ujinga, nitakumwaga ubongo sasa hivi hapa. Naomba utoke na huyu shumileta wako kabla sijapandisha mashetani yangu.